Ebana, mambo vipi? Nadhani wote tunaujua ukimya wa msanii ambaye alikuwa anafanya vizuri 2017, 2018, lakini all of a suddenly akapotea. Hapa namzungumzia Dogo Aslay. Aslay ni mtoto babake na Moza. Aslay ameendelea kuwa wa moto sana baada ya kusainiwa na Rockstar Africa, ambapo kwenye kundi moja yupo yeye, Ommy Dimpoz, Abby Chams, Young Lunya, ambao ndio wasanii wamesainiwa kwenye Rockstar Africa, lebo kubwa kabisa ambayo inafanya vizuri, ikiwa chini ya manager 7, mwanamke au mwanadada ambaye pia anaisimamia vizuri. And of course tunakumbuka Alikiba alikuwa ni kati ya wasanii ambao walikuwa wanasimamiwa ndani ya Rockstar Africa, ambaye pia aliamua kutoka na kuanzisha Kings Music, ambapo mpaka sasa pia ina wasanii watatu na wanafanya vizuri. Sasa Dogo Aslay ameendelea kuonekana na wasanii kibao kutoka nchi tofauti, lakini pia ikiwemo nchi ya Kenya, ambapo ameonekana na wasanii kama H Art Bendi, wazee wa Uliza Kiatu, ambao walifanya vizuri na bado anaendelea kufanya vizuri. Lakini all of a sudden pia ameonekana akiwa na BienSol. Tunakumbuka miaka miwili iliyopita BienSol alienda kucomment kwenye post ambayo aliposti Aslay na kuuliza kwamba kaka, collabo lini? Aslay akasema kaka, muda utasema na muda utaongea. So nadhani meeting yao ambayo imefanyika jana pale nchini Kenya, Nairobi, itakuwa inahusiana moja kwa moja kabisa na ile collab ambayo walikuwa wanaiongelea miaka miwili ambayo imepita. On Instagram sisi tunaenda kama Abby1 Media, lakini pia usisahau kusubscribe YouTube channel yetu, bonyeza alama ya kengele ili uendelee kuwa wa kwanza kupata notification, lakini pia habari za moto kutoka hapa Abby1 Media. Showboy pitia on Instagram pettie_tz. Bye bye.